Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. There is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Bishop David Kodia, huyu ni bishop wa Diocese ya Bondo kule Siaya County. So huyu Bishop David Kodia ndiye amekuwa akihubiri kwa ibada ya kumwaga Raila Odinga pale Nyayo Stadium. Na huyu Bishop Kodia, David Kodia, yeye ndiye alikuwa akihubiri pale. So wakati alianza mahubiri, Bishop David Kodia ameweza kukemea mafisadi. Mafisadi wamekuwa na wakati mgumu pale Nyayo Stadium. Yaani ni kama spirit ya Raila Odinga iliweza kumuingia huyo David Kodia. Na ikawa hiyo spirit ndio ikawa inaongelea kwa huyo spirit ya Raila ikawa inaongelea kwa huyo David Kodia. Kwa sababu mahubiri yenye amehubiri leo yote ni mambo yenye Raila Odinga alikuwa akipush kwa hii nchi. So wakati hiyo spirit iliweza kushuka kwa David Kodia, David Kodia amekuwa na courage ya kuweza kukemea wale mafisadi na kuweza hata kuwalaani. Hebu tumsikize David Kodia.
I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned. So when we are talking about a person of the stature of Raila Amolo Odinga, we are seeing in him those strains of justice which are yet to be won. We are seeing in him those strains of peace which are yet to be achieved. We are seeing in him the strengths of reconciliation which we are yet to see. We are seeing in him the Kenyanhood being at the center of everything else. May God bless you all. May God lift you up as we bid farewell to Baba. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Now we want to pray with the family.
Pia David Kodia hakuweza kuachia hapo. Aliweza kuenda zaidi na kuweza kufyokora mawazo ya Rais William Ruto. Kwa nini David Kodia aliweza kufyokora mawazo ya Rais William Ruto? Ni kwa sababu aliweza kusema kuwa kuna viongozi, akaweza kusema kwanza Raila Odinga. Raila Odinga hajakuwa ule kiongozi mwenye anatumia pesa kushawishi viongozi wengine ama kutumia pesa na kuweza kutishia viongozi wengine, kuintimidate viongozi wengine. Raila hakuwa hivyo. Raila alikuwa anakuita, anakuambia nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Iwapo utakataa, sawa. Ukikubali, sawa. So Raila Odinga yeye amekuwa hivyo. Amekuwa na ile ulimi ya kuongelesha mtu, kuconvince mtu kupitia kwa ulimi. Na hiyo ndio imefanya hata wafuasi wengi wa Raila Odinga waliweza kumpenda. Ndiposa alikuwa akisema left ni left, sio lazima awapatie pesa. But akasema kuna viongozi wa siku hizi wako na tabia mbaya sana. Wanakuja, wanatumia pesa zao. Na hizo pesa kumbuka wameiba. Wakati hizo pesa wameiba, wameiba pesa za umma, ndio hizo pesa watakuja waanze kukutishia na hizo pesa. Wakuambie chukua pesa na ufanye hivi, la sivyo ndio hivyo. So akasema hao viongozi wamekuwa na hiyo tabia mbaya na hiyo hulka sio mzuri ya kuweza kutumia pesa kuweza kuhonga viongozi. Na tumeona hizo pesa, tumeona David Kodia alikuwa anamaanisha Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto ameweza kutumia pesa mingi sana kuweza kununua viongozi. Kabla tuendelee, acha tusikize huyu David Kodia jinsi alivyosema kuhusiana na viongozi ama viongozi kutumia pesa kushawishi wananchi.
All of us in one way or the other, We have been endowed with that power to proclaim something. When His Excellency is given the power, he's also given the power to proclaim certain declarations with far-reaching effects on the entire republic. Power to proclaim. The question is today, which we are all asking, as we celebrate the life of Baba, is how do we employ, how do we use, apply the power to proclaim that God has given us for the good of the nation, for the good of all of us, for the good of humanity. Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money. And woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. Whenever you are seen, you are only seen in terms of money. What can you be able to give? Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others. But he used the power of persuasion. He used the power of persuasion. He used the power of the word. Let's allow ourselves to be used of God so that the power he has given us may be the power that is correcting, the power that is reconciling, the power that's rebuking what is evil and what is not evil. We as preachers, sometimes we are also tempted to fall into temptation of compromising the message that the Lord has given us, because sometimes we feel we must make some people happy. I want to tell you for free that God has called all of us only to proclaim his will. And once we proclaim that, we remain stronger than ever before. We become more charged to speak the truth than ever before. How many can fit in the shoes of Raila Amolo Odinga today? How many can fit in that shoes today as I speak? I am addressing you when I'm in the Spirit of God to proclaim that God wants us to do things right all the time, everywhere, so that Kenya could be free and all of us could be free to live in a united nation of our republic. That was the wisdom that God had given him.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video hii channel na labda hujaweza kusubscribe. Please take your time, subscribe. Pia vile vile nakuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi nakuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa hiyo like. So tukiendelea, jinsi mnavyomsikiza David Kodia ameweza kusema waziwazi kuwa kuna viongozi huku wanatumia pesa, na huyo ni Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto tumeona alitumia hizo pesa kuweza kushawishi wale madynasty wakaweza kukuja pande yake, ambapo familia kuu tatu, familia ya Kenyatta, familia ya Jomo Kenyatta, familia ya Jomo Kenyatta, familia ya Daniel Moi na familia sasa Raila Odinga. Yote alikuwa ameiweka kwa mfuko. Tumeona vile Rais William Ruto kwa hiyo last election ya 2022, Rais William Ruto aliweza kutumia pesa mingi sana kushawishi wale mahustlers ndio wakaweza kumpigia kura, akashawishi makanisa, hata hao mabishop wenye wana condemn saa hii Rais William Ruto walichukua hizo pesa na kuweza kumpigia kampeni Rais William Ruto hiyo wakati. Tumeona vile hizi pesa Wamekuwa wakipeana handout. Saizi tunasikia hapa mambo ya hiyo nini inaitwa nini? Mambo hiyo, mambo yenye Rais Kithure Kindiki amekuwa akiendesha, mambo ya empowerment. Hiyo ni baadhi ya mambo yenye Bishop anaongelea ya kushawishi wananchi na viongozi kutumia pesa. Kwa sababu anajua tu so long as mnipigie kura msinipigie, bora niko na pesa. Pesa inaweza fanya kila kitu. So hao viongozi ndio wamekuja wameleta hiyo hulka ya pesa mpaka saizi mpiga kura ama mwananchi ndiye akupigie kura lazima aangalie kiongozi yupi amempatia pesa nyingi zaidi. Yule mwenye amempea pesa nyingi zaidi, huyo ndio atampigia kura. But yule mwenye hakutoa pesa, hakutoa kitu, ndio hivyo. So mwananchi imefanya mpaka sasa amekuwa na hiyo hulka ya kuja kusimama. After hapo mwanasiasa akiongea akimaliza anamwambia unaniwachaje, toa ya macho, toa ya chai. Na hiyo ndio imeharibu hii nchi. Ndio imefanya mpaka hii nchi saizi hatuwezi pata viongozi wazuri. Kwa nini? Kwa sababu huyo kiongozi the moment amekulipa hizo pesa wakati ya campaign, then akienda kupata wakati amechaguliwa bungeni, ama ni governor ama ni senator ama ni MCA, cha kwanza cha muhimu yeye cha kwanza kufanya kwa hizo miaka kadhaa zenye utakuwa umempatia kama ni 5, kwanza miaka kadhaa atachukua kwanza ni ya kurudisha pesa yake yenye alifanyia campaign. Hapo sasa ndio unaona wanajiingiza kwa mambo ya ufisadi. Hapo ndio unaona sasa wanajiingiza kwa mambo ya kama ni tenda, kuna ma kickbacks zao pale, ndio wapitishe miswada fulani, lazima kuna pesa wanapata hapo. So mpaka kama ni pesa ya CDF, kama ni pesa ya miradi, wanapora hizo pesa ili kurudisha pesa zao kwanza zenye walitumia kwa campaign. Then after hapo watakuja watafute pesa sasa ya next campaign. Umeona, next campaign watafute hizo pesa waziweke. Then after hapo sasa ndio watakuja sasa watafute tena pesa zingine sasa zenye wakikuja mashinani huku bado wanawapea. So utapata huyu kiongozi kwa hizo miaka 5 zenye umempa hatafanya kazi yoyote. Badala yake itakuwa ni kurudisha pesa zenye alifanyia campaign na zenye atafanyia na zenye bado atakuwa akikupatia. Ndio utaona sasa hao viongozi wanajiingiza kwa ufisadi. Ndio unaona sasa tunapata viongozi wabaya. Ni kwa sababu ya mambo kama hiyo. So sisi wananchi inafaa kwanza tuanze kubadilika. Tujue 2027 tusiangalie kiongozi yupi ametupa pesa mingi zaidi kuliko mwingine, huyo ndio tutamchagua. Hapana. Tufuate nyayo za Raila Odinga. Raila Odinga hakuweza kupatia watu pesa. Ndio unaona walikuwa wanamuita ni mkono gamu. Hakuwa anapenda siasa za kumpa mtu pesa. Ndiposa unaona hata kulikuwa na siasa ya 2020, kulikuwa na hiyo siasa ya 2022 ati IEBC walikuwa wanataka pesa fulani, Raila akakataa, wakaenda sijui kwa nani wakampa hivyo. Hizo marumors zilikuwanga pale zenye hatungeweza kudhibitisha, but zilikuwa hizo rumors pale. So kujaribu kuangalia Raila Odinga kuwa kiongozi wa kushawishi watu na pesa, ndiposa mambo ya harambee hakuwa akipenda. But kama ni mambo ya kanisa, kulingana na huyu bishop amesema, kwa sababu ndio bishop wake huko Bondo, anasema Raila Odinga alikuwa mcha Mungu, sio vile watu wanasema alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu wa kutoa. But yeye alikuwa anatoa nyuma ya kamera, sio kama hao viongozi wengine wanaweka kamera kwanza ndio watoe pesa kwa kamera ama mchango ama kusaidia mtu. Hapana, Raila Odinga alikuwa anatoa behind the scene, sio lazima kamera ikuwe hapo ndio atoe, but yeye alikuwa anasaidia watu wengi. Ndiposa unaona hata kwa Bondo watu wanaomboleza kwa sababu Raila alisaidia watu wengi kule, but nyuma ya kamera. But hao viongozi wetu ni wale wa kujionyesha mbele ya kamera, na hizo pesa ni bado zenye wamekuja kutupora, kutufyonza, ndiposa hizo pesa wanakuja tena na kuanza kututapikia. Je, uko tayari kubadilika wewe mwananchi? Uko tayari kubadilika, kuacha mambo ya kupokea rushwa ndio upige kura ama ndio uchague kiongozi fulani? Mkenya mwenzangu, ni wakati mwafaka sasa tubadilike. Siasa ya 2027 wacha itubadilishe. Tusikubali mambo ya handout. Kwa sasa, bye bye, tukutane kwa the next video.